Kwa nchi ya Tanzania, maadhimisho ya Siku ya Haki za Binadamu kwa mwaka 2024 yanashuhudia kuongezeka kwa matukio ya kikatili yanayokiuka haki za binadamu nchini, ikiwemo vitendo vya kutishiwa, vitendo vya utekaji na mauaji ya watu wasio na hatia, ikiwa ni pamoja na wenza na watoto. Pia hivi karibuni Tanzania imeshuhudia utekelezaji wa sheria kandamizi zinazominya uhuru wa habari na vyombo vya habari, hususan maudhui ya mtandaoni. Hali hii isipochukuliwa hatua ina hatari ya kuzua hofu, taharuki na kutishia usalama miongoni mwa raia nchini. La haki za binadamu au kwa lugha ya Kiingereza wanaita Universal Declaration of Human Rights, ambalo lilipitishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa wa mwaka 1948 tarehe 10 Disemba. Azimio hili linaorodhesha katika vifungu 30 haki za msingi ambazo kila mtu anastahili kuwa nazo bila kubaguana kwa rangi, taifa, jinsia, dini, siasa, fikra, asili ya taifa la mtu, mali, kwa kizazi au kwa hali nyingine yoyote. Sehemu kubwa ya vipengele vya azimio hili vimeingia katika mapatano ya kimataifa juu ya haki za kiraia na kisiasa ya mwaka 1966 na mapatano ya kimataifa juu ya haki za binadamu au mkataba wa kimataifa juu ya haki za binadamu za kiuchumi, kijamii, kiutamaduni ya mwaka 1976, na kwa njia hiyo zimekuwa sehemu ya sheria za kimataifa. Mapatano haya ya kimataifa juu ya haki za kiraia na kisiasa ya mwaka 1966 na juu ya haki za kiuchumi, kijamii na kiutamaduni ya mwaka 1976 ndiyo hasa yameingizwa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan sehemu ya pili ya katiba inayoelezea malengo muhimu na misingi ya mwelekeo wa shughuli za serikali, na sehemu ya tatu inaelezea haki na wajibu muhimu. Kwa kawaida maadhimisho haya ya kila mwaka ya Siku ya Haki za Binadamu huongozwa na kauli mbiu maalum. Lengo la kauli mbiu huwa ni kulenga kuchagiza changamoto zinazojitokeza katika utekelezaji wa haki za binadamu na kutoa wito kwa mataifa na wadau kuchukua hatua muhimu za kuboresha changamoto hizo. Kwa mwaka 2024 kauli mbiu ya maadhimisho ni kama ifuatayo: ni usawa, kupunguza ukosefu wa usawa na kukuza haki za binadamu. Hii ni tafsiri kutoka lugha ya Kiingereza inayosema equality, reducing inequalities and advancing human rights. Maadhimisho ya mwaka huu 2024 pamoja na kauli mbiu yake yameambatana na kikao cha ngazi ya juu cha viongozi wa jumuiya ya kimataifa kilichofanyika Septemba mwaka huu 2024, makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Kikao hicho kilifanyika ili kupitisha makubaliano ya pamoja ya jinsi ya kuhakikisha hali ya siasa ya haki za binadamu, hali ya sasa duniani inakuwa bora na wakati huo huo kulinda mustakabali wa pamoja kwa mataifa yote. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu hata hivyo kinaendelea kuamini katika misingi ya amani na utulivu ambayo nchi ya Tanzania imeijenga kwa kipindi kirefu sasa. Ni wajibu wa serikali, vyombo vya usalama na wadau wote katika kusherehekea maadhimisho haya ya haki za binadamu kuweka mikakati na kuchukua hatua madhubuti kurejesha hali ya ulinzi wa haki za binadamu nchini. Katika kuadhimisha siku hii muhimu, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kikiwa pia kinamalizia utekelezaji wa mpango mkakati wake wa miaka 6, kimeandaa matukio mbalimbali yanayolenga kupunguza ukosefu wa usawa au kupunguza matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu na kukuza haki za binadamu nchini kulingana na kauli mbiu ya maadhimisho. Sasa matukio hayo ni yapi ambayo tutayafanya katika kipindi hiki? Kwanza, tutakuwa na mashindano ya kazi za sanaa kwa wanafunzi. Lengo la mashindano haya ni kukuza vipawa, uelewa na kutoa motisha kwa vijana kuhusu haki za binadamu na utetezi wa haki za binadamu nchini. Tunaamini vijana wakielewa haki za binadamu basi tutakuwa salama kama Watanzania. Kwa hiyo tumeandaa mashindano ya sanaa yatakayohusisha shule zenye klabu za haki za binadamu katika jiji la Dar es Salaam, na washindi watatunukiwa zawadi siku ya kilele cha maadhimisho haya tarehe 10 Disemba 2024. Ya pili, tutatoa msaada wa kisheria kwa wahitaji hususan wanawake. LHRC itapiga kambi maeneo tofauti tofauti ya jiji la Dar es Salaam kutoa huduma ya msaada wa kisheria kwa watu wote hususan wanawake. Na kwa nini wanawake? Ni kwa sababu tumeona katika programu zetu wanawake ni wachache wanaokuja kwenye vituo vyetu.
Kwa hiyo tutawafuata moja kwa moja sehemu walipo, lakini pia itakuwa ni ndani ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tutakwenda kwenye masoko, tutakwenda kwenye kliniki za kina mama wanaojifungua, tutakwenda sehemu ambapo wanawake wengi wapo ili tuweze kuwapata wanawake na kuwapa msaada wa kisheria. Kitu cha tatu, tutatoa elimu ya kisheria kupitia mitandao ya kijamii. Mara baada ya uzinduzi huu, kuanzia kesho mpaka siku ya maadhimisho, LHRC kupitia mitandao yake ya kijamii itasambaza maudhui yenye lengo la kuelimisha umma na kujadiliana kwa pamoja na wadau mbalimbali wa haki kuhusu namna bora ya kuboresha utekelezaji wa haki za binadamu nchini kwa kuzingatia usawa. Kwa hiyo tunaomba wanahabari na mitandao ya kijamii pia na wengine ni mko TV za mtandaoni, mtusaidie kwa pamoja tufanye elimu hii ya haki za binadamu kwa pamoja sisi, kwa sababu sisi na nyinyi ni wadau. Lakini la nne, tutatengeneza filamu fupi ya mafanikio ya kukuza haki za binadamu nchini. Siku ya kilele cha maadhimisho hiyo tutaonyesha filamu fupi au kwa Kiingereza wanaita documentary yenye maudhui yanayoelezea miaka 6 ya kukuza haki za binadamu nchini kuanzia 2019 mpaka 2024. Kwa tutaangalia kwa hiyo miaka 6 ili kuonyesha jinsi gani haki za binadamu zimekuwa na harakati zetu zimefanikiwa kwa kiasi gani. Swala la tano, tutazindua mpango mkakati wa LHRC wa miaka 6 ijayo, mwaka 2025 mpaka mwaka 2030. Kwa furaha kubwa sana tunatarajia kuzindua mpango huo siku hiyo ya kilele na kuambia tumejipanga vipi kwa miaka 6 ijayo ili kutetea haki za binadamu. Mwisho kabisa, tunapenda kuwakaribisha wadau wote katika kuadhimisha siku hii ya adhimu ya haki za binadamu ya mwaka 2024. Kwa hiyo, kwa kusema hayo, natamka kwamba maadhimisho ya mwaka 2024 ya haki za binadamu yamezinduliwa rasmi.
Mimi naitwa Wakili Deo Bwire, ni mkurugenzi wa masuala ya uwezeshaji na uwajibikaji. Kuhusiana na mafanikio ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, mafanikio ni mengi sana kwa miaka 6 iliyopita ambayo kwa kweli tumeweza kuyapata kupitia programu zetu. Lakini kujikita tu kwenye eneo mojawapo kubwa ambao ndio lengo hasa la Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, kuwawezesha wananchi kufahamu sheria, haki zao na kuweza kuzidai. Kwa kiasi kikubwa sana tumeweza kuwafikia wananchi wengi sana kupitia programu zetu ambazo tunazitoa kupitia vyombo vya habari vya mitandaoni, lakini pia na mainstream, vyombo vya habari, magazeti, redio, television, lakini pia kupitia wadau muhimu sana tunaofanya nao kazi, wasaidizi wa kisheria, lakini pamoja na waangalizi wa sheria ambao tunawaita marafiki wa haki walioko nchi nzima. Tumewafikia wananchi wengi sana na kwa kiasi kikubwa uelewa wa sheria pamoja na haki umekuwa ni mkubwa sana kiasi kwamba pamoja na mambo mengine, mfumo tuliouweka wa kuwasilisha matukio ya uvunjifu wa haki za binadamu ambao unaitwa Haki Ganjani umekuwa na ufanisi mkubwa sana kupokea matukio mengi sana ambayo yanatokea katika jamii zetu ya uvunjifu wa haki za binadamu. Kwa hiyo tumekuwa tukipokea matukio mengi sana na tumekuwa tukiyachukulia hatua. Haya, unajua ukipata matukio ina tafsiri uelewa wa jamii kwamba sasa wanaelewa haki zao, sasa wanaelewa namna ya kutoa taarifa kuhusu uvunjifu na namna ya kwenda kwenye vyombo mbalimbali vya kuweza kutoa taarifa, lakini pia na kupeleka changamoto za utatuzi. Sisi tumekuwa ni kimbilio kubwa sana kwa sababu kwa miaka mingi tumekuwa tukitoa huduma ya msaada wa kisheria, lakini tuna mawakili ambao wanaenda mahakamani kuwakilisha watu waliovunjiwa haki zao. Kwa hiyo tumekuwa kimbilio sana, lakini pia wadau wengine kama jeshi la polisi na kadhalika, ambapo tua mara nyingi tunawaambia watu wanaovunjiwa haki zao waende wakatoe taarifa pia, wamekuwa msaada katika eneo hilo. Lakini tumekuwa tukitoa matamko ambayo yanaelezea uvunjifu wa haki za binadamu na wito wetu kwa mamlaka husika. Kwa kiasi kikubwa sana imekuwa mafanikio makubwa kama ambavyo mnaona kwa kipindi hichi cha miezi michache, Tumeona namna gani ambavyo vyombo vikipambana kuhakikisha kwamba haki zinapatikana na hatimaye, kwa mfano kama wiki moja au mbili iliyopita tumeona hata hatua zikichukuliwa za kisheria dhidi ya watuhumiwa waliokuwa wamefanya makosa ya ubakaji wa yule binti ambaye almaarufu binti wa Dodoma kule. Tumeona hata hatua zikichukuliwa na hatimaye wale mabwana kuweza kuhukumiwa na haki ikapatikana. Kwa hiyo hizo ni jitihada ambazo tumekuwa tukizifanya sana kupush kupatikana kwa haki na hatimaye kuweza kukuza haki za binadamu nchini.